Habari za muda huu ndugu zangu maproducer, na tumaini tuko salama. Kwa majina yangu naitwa Steve ama producer Steve. Kikubwa tu ni kukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata masomo na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kutolewa katika chaneli hii. Lakini pia nikukaribishe katika grupu letu la WhatsApp, grupu la maproducer wa Afrika. Nikukaribishe huko basi tutaweza kujifunza na kupeana taarifa ama mambo mbalimbali yanayohusiana na audio production. Kwa hiyo nitaweka link hapo, nafikiri kama utapenda basi unaweza kujoin. Lakini kitu cha msingi tu tunahitaji watu ambao wana utulivu. Group letu halina mambo mengi sana. Kule link haziruhusiwi, haturuhusiwi ku mention status zile kwenye group letu, hairuhusiwi. Kwa hiyo tafadhali kama utaamua kujoin kwenye group basi unatakiwa kujua kwamba kuna mambo hayaruhusiwi kupost post, si matangazo, si nini. Yaani kule tunajadili tu mambo ya msingi, mambo ya vifaa, ushauri wa nyimbo, kazi zetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika grupu letu la watu wazima, nitumie hiyo lugha. Grupu letu sana ni tuko watu wazima ambao tunajielewa. Kwa hiyo ni grupu fulani zuri sana. Kwa unaweza ukaja ukajifunza pia masuala ya vifaa. Pia tunauza vifaa. Mimi binafsi nafanya biashara ya kuuza vifaa original kutoka Marekani, bara ya Ulaya. Tunauza mic zote, sound card, tunauza monitor speaker, makampuni makubwa kwa madogo, vifaa vya kuanzia vyenye ubora, vyote tunauza, hadi vifaa vya juu kabisa kama Scarlett generation ya 4 huko, Scarlett, I mean AKG P420, hizi kadi za SSL, Audient na zingine nyingi. Hivyo vifaa vyote tuko navyo. Kwa hiyo karibu sana kwenye grupu letu. Basi huko ndipo mara nyingi huwa naposti sana bidhaa zangu huko, na uzuri tunatuma mikoa yote, yani popote pale, huna haja ya kuja Dar es Salaam. Kwa sababu ofisi zetu, ofisi kuu iko Dar es Salaam, lakini tuko na branch maeneo ya Dodoma. Kwa hiyo ukiwa unatamani kuja ofisini, basi unaweza ukaja Dodoma ukalipia, unasubiri tu masaa kama 10 na ngapi, mzigo unatoka Dar unakuja. Lakini kile ambacho kitakuwepo Dodoma, kama unaweza ukatamani ukichukua hicho hicho, basi unakichukua. Lakini ya ni hivyo. Kwa hiyo vifaa vyote vinapatikana, unaweza ukatumiwa popote pale. Ukishalipia unakaa ndani ya masaa 24 hadi 72. Maana ndani ya siku moja masaa 24 ama siku mbili. Ukichelewa siku tatu, hasa kama wale watu nakuta anataka vifaa vingi, monitors nini, kwa wakuta unaviandaa testing, ufunge. Kwa hiyo huwezi ukaharakisha sana. Kuna wakati unafunga mzigo kwa utulivu, vinajaribiwa hivyo, ili napotuma basi tunatuma kwa uhakika. Kwa hiyo mtu akihitaji vitu vingi huwa ndio anachukua hadi siku mbili, lakini kwa mtu anahitaji mic, sound card, ukilipia mchana, asubuhi unapokea. Otherwise kuwe na changamoto tu za kiusafiri, wao wamechelewa kutuma kwa wakati, hivyo ndio unaweza ukakuta masaa yakazidi kidogo, lakini huduma zetu ni za uhakika, mzigo haujawahi kupotea. Kwa hiyo nikukaribishe sana ofisini kwetu, ama nikukaribishe kwenye inbox yangu kwa simu namba 0686355215. Basi hapo utanipata WhatsApp, kupiga kawaida ama kutuma SMS, yote unaweza ukanipata kwa hiyo namba. Sasa leo kuna kitu fulani nimetamani tushare. Najua tunapambana sana kwenye masuala ya kupata matokeo ya vitu kama hivyo. Namna gani tunaweza tukapata matokeo, namna gani unaweza ukafanya mixing ukapata matokeo kama ya maproducer wakubwa. Labda nitakupa siri kadhaa za kupata matokeo mazuri. Matokeo mazuri yanatokana na mambo mengi sana. Yaani si kwamba tu ni kitu ambacho kinatokea vyovyote vile, no.
Matokeo mazuri yanasababishwa na mambo mengi. Kitu cha kwanza, uwezo wako kama producer, unaweza kiasi gani. Lakini kitu cha pili, aina ya vifaa unavyovitumia, unatumia vifaa gani. Kitu cha tatu ni mziki wako. Nikisema mziki namaanisha beat. Beat iko kwenye kiwango gani. Lakini sababu nyingine ni msanii. Umeona eh? Kwa hiyo ukija ukijumlisha hivyo vitu vyote ndipo unapokuja kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo leo nitakwenda kujaribu kuelekezana mambo machache tu namna gani tuweze tukapata matokeo mazuri. Na mfano kuna hii voice tutajaribu kuifanyia fanyia kidogo vitu, ingawa msanii aliyeimba hapo sio kwamba ni msanii, ni mimi tu nimepitisha pitisha vocal. Kwa hiyo mimi sio msanii kiuhalisia, niliweka tu ka vocal kwa kimtindo ili tupate ya ile melody tu tujaribu kufanya kitu. Kwa hiyo iko rough, lakini nimetumia mic ya AKG P120. Na hii habari njema tu kwetu dukani kwetu mpya unaweza ukaipata kwa shilingi 620,000. Unaweza ukaipata hii mic mpya kabisa, unafungua box mwenyewe. Lakini kwa upande wa mtumba basi unaweza ukaipata kwa shilingi 480,000 hadi na themanini ngapi hapo hivyo, 480 nakupa. Kwa hiyo ni mic nzuri sana, ni mic nzuri. Mic nzuri ziko nyingi, lakini na hii pia ni mojawapo ya mic nzuri. Hebu tusikilize kazi yetu kidogo sana, afu tuone tunafanyaje hapo.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, mbinguni na duniani. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, mbinguni na duniani. Hakuna
Kwa hiyo nafikiri utakuwa umesikia namna gani vocal yetu ina sound. Nafikiri umeisikia. Sasa hii huwa haitokei tu kwamba vocal inaanza kusound vizuri. Kama nilivyosema mwanzo, kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikafanya ukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo takupitisha namna gani nilifanya kwenye hii vocal, nimefanya nini hadi nikapata matokeo kama hayo unayoyasikia. Kitu cha kwanza nitazima hizi plugins zote, alafu nitaanza kuonyesha moja moja kwamba nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, then hadi tutafika mwisho. Vocal yangu ikiwa haijafanyiwa chochote na sound hivi. Tunaendelea. Vocal yangu nikiwa sijaifanyia mixing ina sound hivi.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, mbinguni na duniani. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, mbinguni na duniani. Hakuna.
Sasa ukisikiliza mfano hii vocal, yani haijafanyiwa kitu chochote, lakini iko smooth, imejaa, ina ladha. Sasa hichi kitu pia ni cha kujifunza. Nimesema matokeo mazuri yanatokana na sababu nyingi ikiwemo quality. Kwa hiyo hii ndo maana ya quality. Yani vocal bado hujaifanyia vitu vingi, lakini ina sound vizuri. Kwa hiyo sasa tutapita moja kwa moja kwamba tulifanya nini. Hapa kilichofanyika ni autotune na compression tu kwenye hii vocal uliyoisikia sasa hivi. Kilichofanyika ni compression na autotune.
Sasa kuna kitu hapa nafikiri hiki yetu ni key C. Key C, lakini kwenye input type tutaweka low kwa sababu kaimba mwanaume tutatumia low male, lakini hapo kwenye scale tutatumia major. Sasa kuna namna unaweza ukafanya, unaweza ukaweka hapa kwenye retune speed ukaweka hadi mwisho, then unakuja hapa kwenye flex tune ukaipunguza kulingana na vile utakavyotaka. Otherwise unaweza ukafanya hivi, labda ukaweka sasa huku ukaacha, ila ukakadiria hapa kulingana na wewe vile unataka. Yote yanawezekana na yote utapata matokeo mazuri, lakini wengi, maproducer wengi wakubwa wanapenda sana kuweka autotune nyingi hapa, then anakuja anapunguza hapa. Unaweza ukaweka hata hadi mwisho ukaja ukapunguzia huku, inakuwa na toni fulani nzuri zaidi.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Wajua kinachofanya uwe unahisi umeweka autotune nyingi ni kwa sababu mic yako mbaya, yaani mic yako ina kelele. Kwa ukiweka autotune nyingi unakuwa unaisikia, lakini tabia ya mic nzuri unaweza ukaweka autotune isikuonyeshe kwamba umetumia autotune nyingi kupita kiasi. Na ndio maana nyimbo nyingi ukizisikiliza unaona ni nyimbo zina ladha fulani nzuri, lakini unaona mbona kama autotune haijawekwa nyingi. Unaweza ukahisi kuna ufundi fulani ambao mtu ameutumia kufanya sauti iwe na ladha. Ukisikiza nyimbo za wasanii wakubwa, sitawataja, lakini sikiliza nyimbo za wasanii wakubwa wa Bongo Flava, wa gospel, autotune pale imetumika nyingi sana, ila kinachosaidia usijue kwamba autotune imetumika nyingi ni kwa sababu ya aina ya vifaa vilivyotumika, si kwa sababu anajua sana kufanya mixing. Hapana, aina ya vifaa inaweza ikakubeba kwenye mambo madogo madogo kama haya.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Sasa hapa nimefanya compression pamoja na hiyo autotune tu na compressor. Kwenye upande wa lead vocal sometimes huwa napenda kutumia hii compressor ya ndani. Mara nyingi hii ndo huwa napenda kuitumia kwenye lead vocal. Na hapa kwenye ratio nimetumia 3.1, ni 3.1 ya 3.1 ratio yangu.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna.
Attack nikatumia 30.1. Alafu kwenye release hapa nitaweka 100 tu. Nitaweka 100, lakini kwenye threshold hapa utafanya kulingana na vocal yako. Hii huwa hatukalili hapa. Hapa huwa hatukalili. Huku kwingine unaweza ukatumia namba kama hapo nilivyofanya, lakini tukishakuja kwenye threshold hapa. Hapa tunacheza na sikio na macho. Kwa mimi ya kwangu niliweka mpaka negative 37 dB, point 37.2.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Umeona? Lakini nikaja kwenye makeup hapa nikaiwasha, then nikaiongeza. Sasa hii makeup ni gain jamani. Hapa mtu asije akajua ni makeup gani, sijui. No, hii ni gain. Makeup pia inatumika kwa jina gain, inatumika pia kama kwa jina la makeup. Kwa hiyo nikainua kulingana na usikivu ambao nilikuwa nautaka. Hapa pia hamna kukalili.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hapa unafanya kulingana na unachokitaka wewe, yani kile unachotaka ukisikia. Sasa kuna mtu atajiuliza kwa nini compressor nimefanya kwenye track. Napenda kutumia compressor kwenye track kwa sababu unapofanya kazi yako huwa kunakuwa na track nyingi. Kwa hiyo track ama vocal hazifanani. Kwa hiyo utafanya kwenye kila track kulingana na hicho kipande ambacho kimeimbwa hapo tu. Kwa kila kipande ama kila verse unaweza ukaiwekea track yake, so unaweza unaiwekea track yake na compressor yake ili zisije, maana kuna nyingine labda nijaribu kufafanua vizuri.
Mfano kuna baadhi ya vipande unaweza ukakuta pitch zake yani unapanda sana, una shout zaidi. Sasa ukitumia compressor moja na vile vipande ambavyo una shout sana, maana yake compressor yako kuna maeneo mengine itakuwa inafanya kazi kwa kiwango sahihi, maeneo mengine huenda inaweza ikawa inazidi. Kwa hiyo ikizidi itakupa matokeo tofauti. Leo wakuta vocal zinanyonya biti. Maana yake ujue tayari compressor imezidi kwenye kile kiwango ambacho ni sahihi. Kwa hiyo hapo tayari wewe unakuwa umeharibu. Kwa hiyo utajikuta una struggle sana, kumbe shida ni hiyo. Lakini ya hicho ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo unaangalia vile vipande ambavyo vina shout, unaweza ukavikata. Kama ni unajua kabisa hiki kipande hapa hadi hapa kitakuwa kiko na shouting sana, unavitengenezea track yake, unaweka compressor yake. Hapo utapata matokeo mazuri. Lakini kwenye hilo tumalize kwenye swala la compression. Nimefanya kwenye kila track, mara nyingi huwa ndo huwa nafanyia compression kwenye kila track. Sasa baada ya hapa nikaja kwenye group langu, sawa. Hapa nakuelekeza tu jinsi ya kufanya kwenye upande wa easy leading, lead vocal. Umeona eh? Backing tutakuja tutajifunza siku nyingine. Plugin yangu ya kwanza ambayo nilianza kuitumia, na pia haya mambo hayana formula maalum kwamba lazima ufanye hivi. No, yani wewe unachotakiwa kuangalia kwamba hii plugin ikikaa juu ya huyu inakuwa na madhara au haina. Ukijua ina madhara usiiweke hapo. Ukiona haina madhara unaweza ukaiweka popote. Kwa kikubwa unapiga mahesabu kwamba unatumia plugin kwa sababu gani, unataka ifanye nini. Ukishajua hiyo plugin unataka ifanye nini, ndio itaamua sasa iwe ya ngapi. Kwa hiyo unakuwa unaenda kwa mpangilio kama huo. Kwa hiyo mimi mfano hapa nikaja kwenye group yangu nikaanza na hii Soothe 2. Hii Soothe 2 inafanya mambo mengi sana, lakini pia hii ni kama de-esser. Inafanya mambo mengi. Ukiingia hapa kwenye preset hapa utaona kuna mambo mengi sana. Kwenye mastering unaweza ukaitumia, kwenye vinanda, baadhi ya vinanda, piano, Yaani inafanya mambo mengi sana. Kwenye vocal hapa kuna ma preset kibao. Kwa unaweza ukaitumia kama de-esser ama unaweza ukaitumia kwa namna yoyote ile. Ina vitu vingi sana ambavyo inaweza ikavifanya. Kwa sasa mimi nimeitumia kukata zile frequency ambazo zinakuwa ni kama sumbufu, frequency ambazo zinakuwa ni kama chafu ama hivyo, yani nimeitumia kutuliza vocal zangu. Kwa hiyo kwa sababu de-esser pia huwa inafanya vitu kama hivyo, inakata zile SS zile. Pia hata hii ina uwezo wa kufanya. Sasa issue ni dhumuni lako kwamba umetaka kuitumiaje. Kwa mimi nimeitumia kwa sababu hiyo. Na nimezingatia nini? Sikufanya kitu chochote. Sasa ila wewe usikalili kwamba hutofanya kitu chochote. Ila mimi nilichokifanya nimekuja kucheza na hii sehemu ameandika depth. Depth. Hapa ni ukizungusha inakuwa inazunguka kama hivyo. Kwa hicho kifanya nika play tu, nikawa nasoma mawimbi yangu hapa. Isifanye sana kazi, itaharibu vocal. Mfano, usikubali ikafanya hivi.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Hiyo hairuhusiwi. Otherwise uwe na wewe na utaratibu wako, lakini utaharibu vocal. Kwa hiyo unaweka tu hiyo inakata kidogo, kama vile tunavyotumia tu de-esser zile za kawaida.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Mbinguni na duniani, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Mbinguni na duniani, hakuna kama wewe.
Kwa hiyo nafikiri utakuwa umeona jinsi inavyofanya kazi. Lakini plugin nyingine ambayo nilikuja kuitumia ni EQ. Na hivi pia vitu hatukalilishani, unafanya kulingana na mic yako. Mfano mimi AKG napenda kuzitumia hasa 120 kwa sababu zina vocal nzito. Kwa hiyo unakuta vocal yangu inakuwa na confidence ya kukata EQ kwa namna na vile nitakavyoamua mwenyewe. Kuna mic zingine ukikata hadi hapa Mzee unabaki na makopo hapo, unabaki na kelele. Lakini nimekata hadi frequency ya 177, lakini bado vocal zangu ni nzito. Kwa hiyo hapa sasa wewe utacheza napo kulingana na wewe vile utaona. Ila huku frequency za high nimekata mpaka 164. Nimekata mpaka 164. Lakini hapa kuna hii frequency ya 2876. Pia napo pia nikainua kidogo. Kuna hii ya 5285 nayo nikaja nikainua kidogo hivyo, lakini ni kulingana tu na matakwa yangu. Kwa lakini tunafanya hivi kuna sababu nyingi, labda nifafanue. Mfano nimekata hii frequency ya 1135. Hii frequency ni eneo la midi. Ni eneo la midi. Sasa eneo la midi kuna wakati huwa kuna vitu vinaingia ingia kama unapokuwa unaimba ama vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna muda mwingine ukikata kama hivi, maana unakuwa umekipunguza. Kwa sasa hiyo inategemeana pia na room yako. Pia unaweza ukawa na room nzuri lakini bado ikaja ikafunga vocal yako hii midi. Kwa hiyo kwa muda fulani unaweza ukaikata kidogo kidogo tu, sio kwamba ni sana, ili vocal yako kidogo ichanue. Lakini kuna haka ka frequency nikaja nikakainua kidogo hapa, nikaja nikakatakata hizi hivyo, nilikuwa naitafuta shape. Hii kitu huwa zinasaidia sana za kutengenezea shape ya vocal yako. Kwa hiyo hivi vitu ni muhimu sana. Lakini kabla sijaenda mbali nikaja hapa, kabla sijaenda mbali nikaja kwenye hii equalizer sasa ya hapa. Nikaja nikaiinua hii. Hapa tunatafuta zile air. Zile air. Nikisema air si kama tunaelewana. Wengine tunatumiaga hizi fresh air kama hii hapa. Hii ndio pia inaitwa fresh air. Sasa nikisema air ni ule uthimuthi fulani, ile high fulani ambayo ni smooth. Ndicho ndio kitu inaitwa air, hiyo air. Sasa hapa nilikuja kuitafuta hapa ili vocal zangu zichanue. Unajua watu tunatoaga vocal lakini vocal zinakuwa kama mono kwa sababu tunakuwa tumekati ama hatujainua hizi frequency. Na hizi frequency ukisema uziinue unatumia mic mbovu, unakutana na kisanga kingine. Kwa hiyo ndio maana tunashauri muda mwingi tutumie mic nzuri ili ukiinua hapa usipate matokeo mabaya. Lakini kaja nikainua kidogo haka kaeneo, ili nafikiri ni frequency ya 688. Nikaja nikainua kidogo ili kupata tu matokeo fulani. Kwa hiyo unaweza ukafanya kulingana na kile wewe unachokisikia kwako. Kwa hiyo nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka. Baada ya hapo nikaja nikatumia hii plugin inaitwa MV2 Stereo. Hii nayo ni mojawapo ya plugin fulani nzuri sana. Inaweza ikaboost high level, pia inaweza ikaboost low level. Kwa hiyo maana yake ukiongeza huku kwenye hii hapa, maana unakuwa unaongeza, unaiboost low. Ukiongeza, ukishusha hii hapa, unakuwa una boost high. Maana sasa unajaribu kutengeneza vocal zako zikaze kwenye upande wa low na upande wa high. Hapa kuna output hapa kwenye output hapa kwenye output nitakuelekeza tunatumiaje. Hapa kwenye output mara nyingi huwa tunaishusha kidogo. Sasa unakuwa unajaribu kutafuta makadirio ya output yako, kwa sababu unapoziinua hapa hii high level ukiishusha, maana unakuwa umeiboost high fulani hivi. Pia low unapoiongeza unakuwa una boost high. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeipa pressure sana vocal. Kwa hiyo unaposhusha hapa unajaribu kuituliza kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kwa ufahamu sasa wewe kulingana na unachokuwa unakisikia. Kwa hiyo hii MV2 tunaitumia kama hivyo nilivyoelekeza. Sidhani kama kwa mtu ana matumizi mengine tofauti na hayo. Lakini kuna plugin nyingine nikaja nikaitumia ni Maagi EQ. Hizi plugins situmii kwa ajili ya kubadilisha vocal. Hizi plugins zote naboresha. Yaani kama mfano hii EQ haibadilishi chochote vocal yako. Vocal yako inabaki pale pale kwenye uhalisia. Hii MV2 pia haibadilishi vocal yako kutoka kwenye uhalisia, ila unaiboresha. Kama unataka high zikaze, low ikaze. Hii pia Maagi pia nayo inafanya vitu kama hivyo. Hii inasaidia kufanya vocal zichanue.
Kwa hiyo unaweza mfano mimi hapa nimeongeza kwenye hii knob nimeongeza kidogo kama pointi 2. Hii knob pia nimeongeza pointi 1 na hii nimeongeza na hapa nimeongeza. Alafu nikaja hapa, hii ni air. Hapa wameandika air gain. Alafu hapa air bend. Maana yake ukiongeza hii ukaongeza na hii ndo unapata matokeo. Ukifunga mojawapo huwezi kupata matokeo ya hiyo air. Kwa hiyo pia nikaweka kidogo sana, kidogo kama unavyoona hapa nimeweka kidogo hata pointi 2 nafikiri. Na hapa pia napo nikaweka kidogo sana, sikutaka kuweka nyingi kwa sababu tayari huku kwenye EQ yangu nilikuwa nimeshaziinua. Kwa hiyo tena na huku ukisema uweke utakuwa umeharibu. Na wakati huo tena nimekuja kutumia fresh air hii hapa. Kwa hiyo ukisema uzidishe sana utaanza kupata matokeo mabaya. Kwa hiyo hata kwenye hii fresh air nitakuja kuelekeza, nimeweka pointi 1 tu, sijataka mambo mengi sababu nimeona nisije nikaharibu vocal. Kwa hiyo hapa niliweka kidogo sana. Pia hapa kwenyewe sio lazima kuiweka, naweza hata nikaifunga na nikapata matokeo mazuri kwa sababu hapa kwenye EQ nimetumia na hapa kwenye fresh air nimeweka. Kwa hiyo vyote bado naweza hata nikiifunga hizi air hii ya kwenye Maag EQ bado nitapata matokeo mazuri. Kwa hiyo Maag EQ nilitumia hivyo kujaribu kuzipa vocal zangu ziwe open. Mfano hii hapa ni plugin ya, ngoja nikusikilizishe kwa kitu nafikiri unaweza usinielewe kwa kuongea. Nafikiri nirudi nyuma kidogo ili unielewe, nianzie kwenye MV2. Hapa kuna kitu nafikiri unaweza nikawa nimekuacha. Tufanye tumeitoa hii MV2. Tusikie vocal ina sound vipi.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, mbinguni na
Kwa hiyo ya hivyo. Kwa hiyo mfano hapa MV2 umesikia vocal hapo nilikuwa nimeizima, nikiwasha ina sound hivyo.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe.
Nikizima ina sound hivyo.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe.
Kuna namna fulani nikizima inakuwa haiko na nguvu, inapungua ule uzito. Pia hata ile high yake kuna namna fulani kama inakuwa haiko punched. Kwa hiyo tunaitumia hii kwa sababu ya kukaza sauti kwenye frequency zote. Kama hii low usipotaka kuitumia unaikata. High usipotaka kuitumia unaweza ukaikata ukatumia low peke yake, lakini ni vizuri ukazitumia zote ndipo utakapopata matokeo. Labda nizungumzie pia nikuonyeshe kwenye output kwamba usipoitoa, usipoiweka ama usipoiongeza unapata matokeo gani. Ni kama unapoongeza kutoka kwenye dB0 kuja kwenye dB utakazozitaka, ni kama unaipunguza sauti. Labda nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka. Ni unakuwa ni kama umeipunguzia vocal sauti. Nafikiri hapo tayari nimeshaeleweka. Kwa hiyo ukiruhusu hivi, ukiifunga vocal zako zitarudi zitakuwa na sauti kubwa. Kwa hiyo sasa inatakiwa kidogo upunguze, kwa sababu kumbuka huku kuna gain zingine ambazo tunaweza tukawa tumezitumia kama gain ya group. Kwa hiyo ukiacha ikifunguka huku, maana yake kuna namna vocals zinaweza zikakushinda kwenye balancing. Kwa nafikiri utakuwa umenielewa. Lakini upande wa Maag EQ kama nilivyofafanua, nimesema nitarudi nyuma kidogo kwenye MV2. Sasa tumerudi tena kwenye Maag. Mfano tukiwa tumeizima vocal yetu ina sound hivi.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, mbinguni na duniani.
Hapo tukiwa tumeizima na nikiwasha ina sound hivi.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Nikizima vocal zinakuwa kama ni kama nyepesi, lakini nikiwasha zinakuwa zimejaa afu zinafunguka. Kwa hiyo hii inasaidia sana kufungua vocal. Lakini plugin ambayo nikatumia nyingine ni CLA Vocal. Sasa hapa sijatumia preset yoyote, ila nilichokifanya kwenye upande wa sub low, kwenye sub hapa nikapunguza mpaka dB 4.4. Kwenye upande wa pitch nikaacha ikiwa kwenye stereo hapa. Kumbuka kuna split hapa, kuna white hapa chini, kuna hiyo stereo.
Kwa hiyo mimi nimetumia kwenye upande wa stereo. Kwa lakini nayo nikaipunguza mpaka dB 4.8. Unaweza ukatumia kulingana na mahitaji yako, lakini hii ukiitumia nyingi itakuharibia vocal, tutapoteza uhalisia wa vocal. Nafikiri wale ambao huwa wanatumia dabla watanielewa. Sasa hii ukiongeza sana inaweza ikakupa sound fulani kama dabla ama kama flanger ama kama zile chorus na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaitumia kwa kiasi. Kanuni ya kufanya mixing, kila kitu tumia kidogo kidogo, yani usitumie effect kwa kiwango kikubwa kwenye kila plugin, itakushinda baadaye, itakupa matokeo mabaya. Lakini plugin niliyokuja kuitumia hapa nilitumia Fresh Air, nilisema nitaizungumzia. Fresh Air kama nilivyosema awali, inatupa ule inatoa matokeo ya ule usmooth fulani wa vocal. Mfano ni nitazima hii CLA vocal pamoja na hii Fresh Air usikie vocal zinavyo sound, alafu nitaziruhusu usikie mabadiliko.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Mbinguni na duniani, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Sasa kwenye hii CLA nilisema hii sub ni kama low, lakini sub ni zile frequency za kwanza kabisa za low. Nikisema frequency za kwanza nafikiri nitaeleweka, ni kuanzia frequency kama za, yani one hapa ni frequency za ngapi kwenye upande wa EQ yetu, ni kama frequency za 70 na ni kama frequency za kuanzia 20 hadi kama 40 hivi. Hizi mara nyingi huwa ndo sub low. Kulingana na aina ya vocal, kulingana na mwimbaji inaweza ikaamua sub low zikafika hadi wapi, lakini makadirio ni haya, hizi ndo huwa ni sub low. Kwa hiyo kuna namna vocal yako unaweza ukaiwekea kitu kama hicho, hiyo sub ikazifanya vocal zako zikawa na kaujazo fulani hivi. Kwa nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka kwa mtu ambaye alikuwa hajajua kwa nini nimetumia hiyo sub. Lakini Fresh Air pia kama nilivyosema inasaidia kung'arisha ama kufanya vocal zako zionekane ziko open sana. Kwa hiyo hiyo ndo maana nikatumia hii Fresh Air. Na hapa kiwango ambacho nimetumia ni moja tu, nimetumia dB moja, na huu ni upande wa mid, huu ni upande wa high. Kwa hiyo kote nimetumia dB moja moja. Kwa hiyo vocal zangu ndo zikawa zina sound kama hivyo.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Mbinguni na duniani, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Kwa hiyo plugin ya mwisho niliyokuja kutumia nitumia NS kwa ajili ya ku reduce noise, kwa ajili ya kutoa noise. Hii mara nyingi nishaizungumzia kwenye tutorial zilizopita, huwa naweka dB 10 tu. Ukishaweka nyingi utakula vocal. Tumia dB 10 tu zinatosha. Sasa kama vocal zako zimeingia na noise, hayo ni matatizo yako, lakini hii huwa inasaidia kutoa zile background noise, zile noise labda mtu kachezesha kitu fulani, kwa hiyo kunakuwa na vitu viuchafu chafu vinaingia. Kwa hiyo hii kazi yake ni kuvitoa ama kuvipunguza, ila kama zile noise za waya au mic, hii haiwezi kukusaidia, haiwezi kusaidia. Itakusaidia kwa kiwango kidogo sana, lakini baada ya hapo mateso yatabaki pale pale. Kwa kitu cha msingi unatakiwa kusolve matatizo. Kama waya wako una shida, basi tengeneza waya. Kama ni ya mic yako mbovu, basi tengeneza mic. Lakini nitakuja kwenye hatua ya pili sasa. Baada ya kufanya mixing yangu, nitakuja kwenye masuala ya FX. Kitu ambacho nitaanza nacho hapa kuelekeza ni delay. Sasa delay mimi sijafanya calculation, nimeitumia tu kawaida, ila kikawaida unatakiwa ufanye calculation upate kiwango cha delay kulingana na tempo ya beat yako. Hii nitaandaa somo maalum kwa ajili ya hichi kitu, ila hapa mimi nitumia hii. Sasa nitaelekeza kwa mabigina.
Bado hayo mambo mengi hatujajua, yanatuchanganya. Tumia hii preset inaitwa Sweet Vocal Delay. Hapa hii preset huwa inaingiliana na aina nyingi na tempo nyingi. Yaani ukiweka hiyo hata kama hujui itakupa matokeo kidogo yanayotia moyo. Kwa hiyo kama ni beginner basi tumia hiyo. Kwa hiyo nitumia hiyo preset nikaja nika side chain. Sasa hapa kwenye side chain watu wengi huwa wananiuliza, lakini kuna tutorial tayari nishawahi kuitengeneza nikaelekeza, lakini pia leo nitaelekeza pia. Ukitaka compressor hii ili iside chain, unatakiwa uje uwashe hapa. Njoo uwashe hapa. Usipowasha hapa hutoiona kule kwenye kusend FX. Kwa hiyo unatakiwa kuwasha kwanza hapa, then utakuja sasa ufanye setup. Kwa mfano hapa kwenye ratio yangu nikaweka 3 point kadhaa. Sasa wewe unaweza ukakadiria ratio. Nafikiri wengi tunajua ratio kazi yake ni kutoa vile vitu ama zile vocal ambazo ziko kwenye ujazo mdogo inaziinua kidogo. Attack kazi yake ni kushambulia zile vocal zetu, na hii release inakuwa inafanya kazi pamoja na attack. Kwa hiyo attack inapokuwa inatengeneza kitu fulani, hii release inakuja inaachia sasa ili matokeo ya attack yaonekane na ili hii attack isiathiri vocal, kwa sababu attack pia ukiweka nyingi inaweza ikawa na athari kwenye vocal zako ama kwenye kile kitu chochote ambacho utakuwa umekifanya. Inaweza ikafanya kama ni vocal ikatoka kwenye uhalisia ikaanza kusound kuna namna fulani. Kwa hiyo release inafanya kazi pamoja na attack. Kwa hiyo inakuwa attack inapoleta kitu fulani, release inakuja inabadilisha, inaifanya vocal yako irudi kwenye ile hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kuna namna fulani zinakuwa zinatengeneza mchanganyiko, na ndio maana inaitwa kufanya mixing. Kwa hiyo kwenye threshold hapa kama kawaida hamna kanuni. Wewe utaweka kulingana na aina ya matokeo ambayo unahitaji. Kwenye makeup sitawasha, tofauti na kule kwenye compression ya kawaida ya vocal tuliwasha, lakini kwenye upande wa kuside chain sitatumia makeup ama gain. Kwa hiyo hapa nitakuwa nimemaliza. Kinachofuata nitakuja kwenye FX ya pili, nilitumia reverb inaitwa, ziko kwenye surround, inaitwa 360 R 360 5.1, na hii iko kwenye bando ya surround, ni wave. Hawa ni wave, na mimi natumia wave 16. Kama hauko nayo basi unaweza ukanicheki nitakupatia. Na nilikuja nikatumia preset inaitwa Dark Plate. Nimetumia hiyo preset, sikufanya chochote, niliacha tu kama ilivyo. Then nikaja chini ya hiyo mia ya hiyo reverb nikaja nikaweka enhancer. Hii ni plugin ya ndani ya Steinberg ama Cubase. Nikaja kwenye preset nikatumia preset ya mastering larger and than live. Kwa hiyo nikaja nikatumia hiyo, nikaacha kama ilivyo, then nikaja nika side chain tena kama nilivyokuelekeza kwenye delay. Hapa sasa sitaelekeza kwa sababu tayari nimeshaelekeza. Kwa baada ya hapo nikawa nimemaliza. Plugin iliyofuata ama FX iliyofuata nilikuja kwenye FX ya tatu nikatumia doubler. Nikaweka doubler, doubler 2. Kuna doubler hadi 4. Mimi nitumia doubler 2 stereo. Kumbuka FX zinatakiwa ziwe stereo, groups zinatakiwa ziwe stereo. Zile track za kuchukulia vocal ndo zinatakiwa ziwe mono. Kwa hiyo hii doublers niliweka stereo lakini sikufanya chochote. Nitarudi sasa kwenye grupu langu. Tayari vitu vyangu nimeviset. Nilichokifanya nilikuja tu nikaadi sasa FX namba 1 kama hivyo. Alafu chini yake nikaja nikasaidi chain ile compressor namba 1 hii hapa. Usije ukachanganya kwenye reverb ndo ukaweka kwenye delay, no. Unatakiwa utumie kulingana na setup ya kule ulivyofanya. Kwa hiyo nikaja nikaweka nikasaidi chain kwa compressor yake chini ya, usiweke mbali, no, zinatakiwa ziongozane. Reverb ama delay inapokuwa juu, compressor yake inakaa chini. Baada hapo nikaja nika add FX namba 2, chini yake nikaweka tena ile compressor yake ambayo ni hii FX Compressor namba 2, ambapo naona wameniandikia namba 3, lakini ni compressor yetu ya pili. Alafu nikaja nikaweka sasa na hii FX namba 3 ambayo ni doubler. Sasa hapa kwenye doubler hapa, ndugu yangu, usije ukaijimix hapo ukaweka hadi mwisho, utakachokipata mimi sikijui. Lakini at least tembea kwenye dB 21, 20, 10 na point, yani hivyo kidogo. Usiweke vitu vingi sana, utaharibu uhalisia wa vocal. Labda wale ndugu zangu wa BM 800 ama wa U87 ndio mnaweza mkakoma kaweka nyingi, lakini kwa wale wenye mic nzuri zinazofanya vizuri weka kidogo tu. Then kwenye masuala ya makadirio ya kwa kitu nitakuelekeza hapa, nafikiri kwa mtu anaweza asinielewe. Ili uipate tafsiri ya kuside chain, mfano hii labda ya kwanza ni delay, hii ya chini yake ni compressor. Hii compressor inatakiwa iwe kwa kiwango kikubwa kuliko hii ya juu, ili ile tafsiri ya kuside chain iwepo. Mfano compressor ikipungua hivi, maana yake hautokuwa umeside chain. Kwa compressor yako inatakiwa iwe nyingi kidogo, ipite hii delay, ama kama ni reverb, reverb yangu ni hii hapa FX namba 2. Compressor yake unaona imezidi kidogo. Maana kinachokuja kutokea, kwa nini tuna side chain? Labda nielekeze hapo. Mfano mara nyingi watu wengi tukifanya mixing unakuta vocal inakuwa ina damping, yani kuna namna inagongana na reverb ama delay. Sasa ukiside chain hayo matatizo yanaisha. Maana kuna zile nukta fulani vocal inapokuwa inaingia inakuwa haikutani na reverb. Kwa hiyo reverb inakuwa inatokea kwa nyuma. Kwa hiyo itakuwa hazishindani. Kwa hiyo vitu vitakuwa vinasikika kwa space, reverb inasikika kwa nafasi, delay kwa nafasi, na vocal yako itakuwa iliko kwenye nafasi yake. Kwa hiyo hata ukija ukifanya mastering hautopata fujo. Kwa hivyo ndivyo huwa tuna side chain, ila ukijichanganya ukaweka compressor ikawa chini unakuwa hauja side chain. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimeeleweka kwenye upande wa side chain. Baada ya hapo basi mixing ndio inakuwa imeisha, hamna kitu kingine cha ziada. Mixing inakuwa imekamilika. Hivyo ndivyo nilivyofanya kwenye hii kazi.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, mbinguni na duniani. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Sasa nitakuonyesha tu kitu kidogo hapa, sio somo la leo, ila tu kuna kitu nitakuonyesha kwenye mastering. Kuna vitu hapa ambavyo nimevifanya. Kuna kitu kinaitwa Gullfoss Master, lakini ziko nyingi, sio lazima utumie hii, ziko nyingi hapa kwenye Gullfoss. Kuna Gullfoss Live, kuna Gullfoss hivyo. Hii sasa huwa inasaidia. Kuna kitu nafikiri huwa nazungumza controller. Sasa hii ndio controller, yaani inaweza sehemu ambapo itakiwa kitu kishuke ama vocal ishuke, basi yenyewe inaishusha automatic. Sehemu ambayo itakiwa kupanda, basi yenyewe itaiinua automatic. Mfano,
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, mbinguni na duniani. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Kwa hiyo yenyewe inakuwa inatambua kwamba hapa haiko chini, inainua. Kuna namna ya kuitumia. Kuna siku nitakuja nitaelekeza jinsi ya kuitumia. Ni nzuri sana, ni nzuri sana. Ndio maana kuna wakati unajiuliza kwa nyimbo za watu wengine nzuri kuliko yangu. Kuna vitu ambavyo tunatumia, lakini pia kwenye upande wa mixing pia unaweza ukaitumia hiyo ya hii Gullfoss. Unaweza ukaitumia na ikakupa matokeo mazuri sana, lakini mimi sijaitumia, sio lazima, lakini pia ukiitumia ni nzuri. Lakini kitu kingine nitakuelekeza ni muhimu sana, nitatumia Ozone 12 hapa kukuelekeza kitu kimoja. Mfano hapa nafikiri unaona kuna sehemu amekuandikia vocals, bass, kuna drum. Sasa wajua kwenye unapofanya kazi sometimes huwa kunakuwa na makosa. Unajikuta unapotaka kufanya mastering unakutana na mapungufu. Sasa hii plugin inaitwa Master Rebalance.
Ni Ozone 12. Nafikiri hata Ozone namba 10, 11, hii option ipo. Hii plugin ipo. Lakini kazi yake ni nini? Mfano ukichagua kwenye vocal, ukiinua hapa, mimi hapa nimeweka dB 1.6. Ngoja niifunge afu utasikia namna gani inafanya. Hapa nimeizima.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, mbinguni na duniani, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Hapa naiwasha. Ukiwasha vocal zinapanda juu, kwa sababu mimi nimechagua vocal alafu nikaongeza dB 1.6. Kwa hiyo wewe unaweza ukaangalia kwamba mapungufu yako yako wapi. Ukiona vocal zimezidi unapunguza, usikalili kwamba unaongeza. No. Ukiona vocal zimezidi unapunguza. Maana hii inakusaidia kusahihisha baadhi ya makosa. Ukiona bezi imezidi pia unaweza ukaipunguza ama ukaiongeza kama iko chini. Drums vivyo hivyo. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa kusahihisha makosa. Kwa nikaja nikatumia hii, mimi niliongeza vocal kidogo ili vocal ziwe juu. Lakini kuna hii plugin inaitwa SSL, ni compressor. Kwa hiyo nafikiri wengi huwa tunajua jinsi ya kufanya compression kwenye mastering, lakini sio somo langu kwa siku ya leo, nitakuja nielekeze siku nyingine. Lakini plugin nyingine labda ambayo naweza nikakuonyesha, ambayo najua wengi huwa hatutumii, nimetumia hii plugin. Hii inaitwa IM Infesa, nafikiri kitu kama hicho. Jina yake ni alieleweki, lakini wewe utaielewa. Unachotakiwa kufanya hapa, kuna preset. Kwa preset unaweza ukatumia preset, lakini ni vizuri ukatumia akili, sababu preset zinaweza zikakupa matokeo hadi wewe mwenyewe ukapoteza kumbukumbu, usijue unatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kulingana na uhitaji wako. Kama ilivyo Maserati, kuna high, kuna low, lakini sasa imeenda mbali zaidi, kuna image hapa, kuna hivyo input, kuna bot, kuna magic, vitu kama hivyo, kuna push. Kwa hiyo ukiongeza hapa kuna namna inakupa nguvu. Kwa hiyo mimi nakupa kazi uifuatilie ujue inafanya nini. Lakini ni mojawapo ya plugin nzuri sana. Image hapa unamaliza kila kitu. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaijaribu ukapata kuelewa ni kitu gani unatakiwa kufanya. Lakini masuala ya LUFS nimeshaelekeza.
Hakuna kama wewe.
Masuala ya vipimo, dynamic range, loudness range na masuala ya true peak na mambo mengine mengi nishaelekeza. Kwa hiyo utacheki kwenye tutorial zilizopita, unaweza ukajifunza kuhusiana na masuala ya vipimo, mambo ya LUFS. Kwa siku ya leo sina la ziada. Kikubwa nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, na utakuwa wa kwanza kupata masomo na taarifa mbalimbali zinazoendelea. Kumbuka tu tuko na duka la vifaa vya studio, tunapatikana maeneo ya Sinza, Dar es Salaam pamoja na Dodoma Kisasa. Unaweza ukanicheki kwa simu namba 0686355215 na ukajipatia kifaa chochote. Lakini pia tunatuma mikoa yote Tanzania na nje ya Tanzania. Unaweza ukanicheki kwa namba hizo. Pia tuko na grupu la WhatsApp, grupu la maproducer wa Afrika. Kuna maproducer wa nchi nyingi sana Afrika, Zambia, Congo, Uganda, Burundi, Zambia, Malawi kidogo, Msumbiji, Mozambiki, Australia na baadhi ya nchi za Afrika nyingi tu watu wamo humo, lakini Tanzania wapo wengi zaidi, karibia watu 500 nafikiri wako Tanzania, au kama 100 na point ndo wanatoka kwenye nchi nje ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukajoin pia, link nitaweka hapo chini. Basi ukafuata tu sheria zilizopo. Hairuhusiwi kutuma link yoyote wala kutuma au ku mention status, wala hairuhusiwi kutuma matangazo. Kwa hiyo ukiwa una join hakikisha unajua kabisa unaweza kufuata hizo sheria. Kikubwa tu group liwe na utulivu ili watu tuendelee kujifunza na kushauriana mambo mbalimbali kuhusiana na audio production pamoja na maisha kiujumla. Sina la ziada kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Steve Pro. Nikumbushe tena tukutane siku nyingine.